Haleluya, haleluya. Biblia inasema wakati wale watu wamepigwa wakaacha kisima wazi. Nani anaamini kwamba kisima chake kimebaki wazi leo? Baraka zako leo zimeachiliwa. Natangazia mtu mmoja, baraka zako zimeachiliwa. Vile umewapiga wameachia. Sema wameachia. Sema wameachia. Hautacheleweshwa tena. Leo utafika mapema. Wale waliokucheka asubuhi watashangaa. Biblia yangu inasema wale binti wakachota maji wakarudi nyumbani. Baba yao alipoangalia kwa mbali akaona watu wanakuja saa 11, wakati alijua wao wanafika saa 1 usiku. Baba akaangalia, akasema ni ndoto ama ni kweli? Alipoangalia baadaye akaongeza mkono, ni binti zangu ama ni wengine? Asubuhi ya leo niko natabiria mtu mmoja, wale waliokucheka, wale waliokudharau, ipo siku watajiuliza ni ndiye. Alo, alo, alo. Ipo siku, hebu naomba fanya mkono hivi. Wale angalia jinsi watakavyokuangalia siku moja. Mungu akutendee neema. Siku moja watu watakuangalia hivi, ndiye ama siye? Mchapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema baba alipowaona watoto wake wanafika, baba akawauliza, imekuwaje leo mmefika mapema? Ninatabiria mtu mmoja kwamba wale wanaokucheka leo, ipo siku watakuuliza, imekuwaje umekuwa na haya maisha? Haleluya. Amini, ipo siku watakuuliza, imekuwaje umekuwa na haya maisha? Unaamini itatokea? Sasa Biblia yangu inasema Musa, wale binti wakamwambia, tumekutana na mtu mmoja Mmisri, Musa. Mtu mmoja aseme Musa. Musa ni alama, ni mfano wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Musa ni mfano wa Yesu. Biblia inasema yule baba akawaambia, mmemwacha wapi yule mtu? Mleteni hapa. Wakamleta Musa. Baba akamwangalia Musa. Baada ya kumwangalia Musa, baba akasema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baba akampa zawadi, akampa sadaka. Unajua, acha niseme kabla sijaendelea, kitu kinaweza kukurudisha wewe nyuma, huo mtu akuchelewa, ni vitu vingi. Wale ambao tumewashambulia hapa, nataka kila mtu hapa angalie nini imekuwa sababu ya kuchelewa kwake. Hebu ishike, anza kujitayarisha kuipatia moja. Nani? Labda nani ama nini ambayo imekuwa sababu ya kuchelewa kwako? Ni wanani ambao wanasababisha usiendelee? Labda ni wachawi, labda ni familia, labda ni maadui wale ambao hawataki uendelee. Ninakwambia wao kama washike, mshike, mkamate, mpe kitu kwa jina la Yesu. Mpe, mpe, simama, mpe, mpe, mpe kwa imani. Nataka shambulia yule ambaye anazuia baraka zako. Umshambulie, umshambulie. O baba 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 baba. Baraba baraba. Umshambulie, umshambulie.
Katika jina la Yesu tunaangusha, tunawapiga kila wasimamizi wa kichawi waliosimama mbele, wanaozuia baraka, wanaozuia miujiza yetu, wanaotuchelewesha, kwa jina la Yesu tunawapiga, tunawaangusha, tunavunja miguu yao, tunavunja migongo yao, tunapasua vichwa vyao katika jina la Yesu.
Kila anayesimama mpige, mpige, mpige. Mpige yule. Mungu akubariki mama. Haleluya. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mpige yule. Usimwachilie. Yes.
Hao wasimamizi waliotuchelewesha, waliosimama mbele, walio kizuizi cha hatua zetu, cha mafanikio yetu, kwa jina la Yesu, hao wapinzani, hivyo vizuizi, hivyo kipingamizi, kwa jina la Yesu tunapiga, kwa jina la Yesu tunaangusha, kwa jina la Yesu tunabomoa, kwa jina la Yesu tunaharibu, kwa jina la Yesu tunasambaratisha katika jina la Yesu.
Yes. Mungu akubariki. Mshambulie. Usimwache. Mshambulie yule. Haya, mshambulie. Usimwache. Mpige yule. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Haleluya. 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 Usimwache. Lazima leo apokee kitu.
Tunapiga kwa jina la Yesu, tunawaangusha kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa jina la Yesu.
Tunavunja.
Sio pepo tu, nayo pia ni roho. Kuna watu wanaweza cheleweshwa na kuna watu wanaweza jichelewesha wenyewe. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Kuna watu ambao wana roho ya kiburi inaweza fanya usiendelee mbele. Naongea na mtu? Roho ya kiburi, roho ya uasi inaweza kukuzuia usiendelee. Roho ya usaliti inaweza ikakuzuia usiendelee. Kama tumeshambulia wale wanaotupinga tusiendelee, tumeshambulia pia roho ya kiburi. Tumeshambulia pia roho ya kujiinua. Tumeshambulia roho ya ugomvi kanisani. Tumeshambulia roho ya kutafuta wewe uwe mbele kuliko wengine. Ile roho itakufanya usiendelee mbele. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Tunataka kanisani tuwe na watu walio wanyenyekevu, watu ambao wanajua kumpa Mungu nafasi yake. Hii itakufanya uinuke. Hii itakufanya uendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana roho ya upinzani hawaendelei. Watu ambao wana roho ya uasi hawaendelei. Watu ambao ni wasaliti hawaendelei. Kumbuka kwamba Yuda alimsaliti Yesu, alikufa kabla Yesu hajafa. Mara nyingi wasaliti wanatangulia. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Wasaliti mara nyingi wanatangulia. Hata ukiangalia kwenye movie hizi za wazungu ambao tunazoea kuangalia, kama mtu akiwa kwenye timu fulani akisaliti timu lake na kwenda kwenye timu lingine, yeye anakufa mapema. Haleluya. Haleluya. Sasa Biblia inasema baba akawauliza, mmemwacha wapi? Wakasema tumemwacha huko porini. Baba akasema mleteni. Wakamleta Musa. Musa alipofika, baba akamzawadia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba akamzawadia Musa, akamwambia Musa kaa hapa. Akampa kila kitu, kila kitu, kila kitu. Musa akawa sasa maisha ya Musa ikabadilika. Haleluya. Sasa baada ya maisha ya Musa kubadilika, sadaka zote ambazo baba alimpa Musa, baba aliona hazitoshi. Ndio ikabidi baba atoe, amtolee Musa kitu ambacho kinagusa moyo wake. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Acha niwaambie kwa nini huyu baba alipenda Musa aje na amfanyizie vitu vyote hivi. Baba akaona nimetoa sadaka za kila aina, lakini lazima nitoe sadaka inayogusa moyo wangu. Katika vitu alivyokuwa navyo, alijikuta kwamba na binti wake anaitwa Sipora. Yule binti ni mrembo na ndiye binti ambaye baba alimpenda kuliko kila kitu. Akasema lazima nimpe Musa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akamuita Musa, akamwambia Musa, katika vyote nimekupa, bado nilikuwa sijakupa kitu ambacho kimegusa moyo wangu. Sipora ni binti wangu, nimekupa awe mke wako. Biblia inasema Musa akamchukua Sipora, na Sipora akachukua mimba, akazaa mtoto wa kwanza mwanaume, akamwita jina lake Gershom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani huyu baba alitoa kitu ambacho ni cha thamani? Baba alikumbuka alikotoka. Nimetoka mahali pa aibu, nimetoka mahali pa kudharauliwa, mtaani hakuna aliyeniheshimu. Huyu ndiye amenifanya leo niwe hapa. Niseme na neno afu nimalizie. Usilogwe kusahau kitu kilichokufikisha pale ambapo umekuwa leo. Naongea na mtu hapo. Usilogwe kusahau kitu kilichokufikisha pale ulipo leo. Sisi katika, kuna usemi sijui kwa Kiswahili, kwa Kifaransa tunasema la loi de la nature, ni sheria ya maumbile. Ukipanda mbegu kwa udongo lazima itafanyaje? Nchi yenu ya Tanzania mnatumia mbolea. Kongo sisi hatuna haja na mbolea. Yaani kila mahali ukiweka tu mbegu, tazamia itaota. Ni sheria ya maumbile. Haihitaji maombi. Hautaomba baba, naomba hii mbegu, hizi mbegu ziote. Haihitaji maombi, ni sheria ya maumbile. Ukiweka itaota. Naongea na mtu hapo. Kwa Kifaransa tuna ile tunaita la loi de pesanteur, sheria ya hewa, ya anga. Ukifanya hivi itafanyaje? Ha? Kitu chochote ambacho kimetoka chini Kikienda juu, kama hakuna kitakachoshikilia kule juu, lazima kitafanyaje? Wewe ulitoka chini, maisha yako ilikuwa chini, lakini leo Mungu amekuinua. Kufika hapa umesahau kilichokuweka pale. Ukikiachilia utashuka. Kila kilichokuweka pale ukikishikilia kitakupeleka tena juu. Naongea na mtu hapo? Maana kuna sheria yenyewe hautaigeuza. Kila kilichopanda lazima kifanyeje? Ili kisishuke lazima kuwe kitu ya kushikilia hapo. Na kama hauna Yesu ambaye atakushikilia hapo, utashuka. Ndio maana yule baba alisema siwezi kumwacha Musa aende tena, lazima akae hapa. Akampa kila kitu, akamfungulia akaunti benki, akampa kila kitu, na baadaye akamuoza binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumaliza na kutangazia kwamba usiogope tena. Usiogope tena. Wale waliokucheka, ile hali, ile roho ya kuchelewa leo inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini kwamba ile roho imewaondoka? Wangapi wanaamini kwamba ile roho imeondoka? Wewe na kizazi chako hamtachelewa tena. Wewe na kizazi chako hamtachelewa tena. Watoto wako hawatachelewa tena. Wewe unaendelea mbele na haurudi nyuma tena. Mungu akubariki na kufanikisha. Haleluya. Haleluya. Na najisikia kwamba Mungu amedai kitu kimoja leo. Kwa dakika 2-3 ambayo imebaki, jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana uhakika moyoni kwamba hapa nilipo ni Mungu? Pale ulipo ni Mungu. Nani ambaye ana uhakika kwamba pale ulipo ni Mungu? Na unajua kama pasipo Mungu usingefika pale ulipo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa kama unajua kwamba Mungu, kama Musa aliyemfanya yule baba afike pale alipo, yule Musa akuachiwa huru, akuachwa bure, alifanyiziwa kitu. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Na ndio maana leo nijisikia Bwana anataka tutafanya kitu, sadaka ya Sipora. Hebu sema Sipora. Sema Sipora. Mtu mmoja aseme Sipora. Usizanie kwamba nimekuja kutafuta hela hapa. Mimi nataka nifanye kile ambao Bwana anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukimtii, Biblia inasema tukitii tutakula mema ya nchi. Kama unaamini kwamba pale ulipo ni Mungu. Unajua wale waliotengeneza gari walitengeneza vitu viwili. Waliweka kioo cha mbele kinakusaidia kuangalia mbele unakoelekea, na wakakuwekea kioo kingine hapa kinakusaidia kuangalia ulikotoka. Naongea na mtu hapo? Usiangalie tu unakoelekea, lakini kumbuka wapi Mungu amekutoa. Na usipokumbuka kule Mungu amekutoa, utarudi kule. Sio wewe, ni yule. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako dakika moja, sekundi kama nusu dakika, ujiombee. Mwambie Baba, naomba uniongoze. Riba baraba shendere de loriga. La pare de blai kandro roshere blai seglos. Rima mana makura baraba shedele de glos. Riba karia makrokeni kario de spantis kaisa. Katika jina la Yesu Kristo. Nasikia tunataka kufanya tendo kwa dakika chache tu kwa imani. Mungu anajua nini amefanya kwa ajili yako. Mungu anajua wapi amekutoa, na peke yako unajua wapi nini Mungu amefanya kwa ajili yako. Nilipokuwa naomba, nilikuwa najisikia niseme na mtu mmoja, yule ambaye anasema mimi kwa vile Mungu amenifanya niwe nilivyo. Sababu kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa mkutano wa leo. Asante Baba. Ngapi? Mchapie Bwana Yesu makofi hapa. Tuna 500,000 hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Rode blindness. Mungu akubariki na kutendee neema. Mungu akuinue. Mbingu iwe wazi kwa ajili yako na kufanikisha katika jina la Yesu. Amen.